Kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Asante.
Ameonekana mmedominate mchezo lakini Simba amesawazisha dakika za mwisho. Shida ilikuwa wapi?
Ukitazama mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Kipindi cha kwanza tumecheza tumekuwa vizuri, kipindi cha pili kwa tumeshusha nguvu kidogo. Tazama Simba kipindi cha pili walikuwa kama wanakuja juu. Lakini kama tumeruhusu sehemu nyingi za kuja kwetu, kama tunawapa nafasi moja nyepesi kupata goli.
Mchezo huu ulikuwa hata mkishinda msiposhinda unaweza kawa hauna faida yoyote kwa maana ya kusimama kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mmejihakikisha nafasi za juu. Ilikuwa ni kuikamia Simba kuhakikisha mnalipa kisasi ambacho mlikutana nacho.
Shida sio msimamo wa ligi, shida ni ligi. Mtu ndio anatafuta pointi tatu. Kwenye ligi kila mechi ina umuhimu wake. Kupata pointi tatu inakuwa inaongeza kwenye faida. Sasa ukisema kama tumekamia chini Simba, sio hivyo. Mechi zote tunaziandaa aina moja, tunasema tunacheza mechi tunatafuta matokeo. Sasa mechi ya Simba ilikuwa nzuri, tunapata pointi moja na tunashukuru.
Kwa namna kikosi chako kilivyo, hivi unaiweka wapi nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu ujao?
Yes, nafasi nafikiri tunayo kama hapa nchi itaruhusu timu nne. Tunayo nafasi kwenda kwenye Confederation na imani kwamba kwenye kikosi wa sio wengi watabadilika, na maana kama kuna watabaki, kuna wenye timu inatazama tunasema wenye watakuwa wazuri, na imani kama kuna wengine watakuja ili tuongeze nguvu kwenye timu, na imani kama kwenye mashindano timu itakuwa nzuri.
Okay, Watanzania wana imani kubwa na timu zao kutokana na Simba ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Timu ambazo zinaenda kushiriki sasa hivi zina deni kubwa kuhakikisha wanafanya vizuri, pengine zaidi ambavyo wanafanya Simba. Ninyi kama makocha mnatazamaje na mnajiandaa vipi?
Yes, nilikuwa nikitazama performance ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ilikuwa nzuri sana. Sasa inakuwa ni kama deni kwa wengine wote watakwenda kuwakilisha nchi, inabidi uende kwenye level ya Simba ili tuone kama tutafika kwenye Simba ilifika. Sasa ni jukumu letu kila mtu kupambana ili tuone kama tutafika kwenye level ya Simba ili nchi ibaki na nafasi ya kuruhusu timu nne.
Okay, shukrani.
Asante.